Hatuna budi ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kusema alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimu salihat. Kwa Allah yeye ndo anapaswa kushukuriwa na mambo mazuri ndo hutimia. Alhamdulillah, tumefika salama kwa Alhaj Adnani kama mnavyotuona tukiwa na msafara mzima, na katika msafara wetu tuna mama yetu Habiba Ilala, naye ni katika hajati tuko naye. Tuna mzee wetu mzee Muhammad Kisukari, tuna haji mwenzetu pia kutoka Singida Shaban, tuna haji mwingine Sheikh Maghas imamu kutoka Singida pia, tuna haji mwingine hapa Sheikh Ramadhani Isa, tukiwa tunaongozwa na mkurugenzi wetu Sheikh Rashid Njuki. Niseme kwamba kwa sababu kilichopo hapa sasa hivi ni Alhaji muhusika mwenye nyumba kutuombea dua ili tuingie ndani. Kwa hiyo tusiwachoshe sana, najua ndo hilo linaanza kuwaka, nimkabidhi maiki aweze kuomba dua insha Allah taala. Shukran. Barakallahu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amana. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana wa'adtana ala rusulika yawmal qiyamah innaka la tukhlifu al-mi'ad. Rabbi zidna ilma warzuqna faham. Rabbi zidna ilma warzuqna faham. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam. Alhamdulillah.
Inshallah, kabla ya kuingia ndani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Furaha kubwa sana ni kuijiliwa na wageni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kabla ya watu hawa kwenda Makka na Madina na kwenda kutekeleza nguzo ya tano, basi watu hawa walikuwa ni watu wa kawaida, lakini walipokwenda kutekeleza nguzo ya tano, Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanatufundisha ikiwa mtu huyu karejea, basi anarejea kayaumu waladatu ummu. Yeyote alojaliwa kwenda Makka akawa hakufanya yafuatayo: hakufanya machafu, hakugombana na yoyote, hakuwa na mikwaruzo mikwaruzo, basi mtu huyu akirejea ni kama siku alozaliwa na mzazi wake. Ndio maana ukaona ni sunna kumkimbilia mtu huyu, kama vile mzazi aliyojifungua mtoto wake hospitali yoyote, ikawa wakati huo amemleta yule mtoto mchanga, basi kila mmoja anatamani kumshika, anatamani kumpongeza mama yake. Hasa na sisi tunatakiwa kuwashika sana hawa watu waliotoka mji mtukufu kwa sababu ya kutekeleza ibada ya haji. Tunatamani kukaa na nyie sana, na ratiba yetu pia ni ngumu sana. Kwa hiyo hapa sisi tukiingia tu ndani tutasoma Wasila Shafi, kisha watu watakunywa chai, kisha tutampeleka mama yetu kule kwake, kisha pia tutaondoka kwenda kwa Yondu, kisha pia tutakwenda Madisa, tutakwenda Babati, tutakwenda Singida, tutakwenda Manyoni. Safari yetu hii tunaitaja ili muone kwamba watu hawa wana safari ngumu kiasi gani. Lakini hawa watu hawajalala tangu semina imeanza mpaka wamekwenda haji, mpaka hivi wanavyorudi. Yaani kama mifupa imevunjwa vunjwa.
Yaani watu wako taabani taabani sana sana sana. Na sisi safari ya kuanza kurudi tumeanza kurudi tarehe 17. Tangu saa 3 ya asubuhi watu walishapanda magari, wakaenda airport, wakasafiri, wakaenda Dubai, wakapumzika huko karibu masaa 13. Sasa jana tumeingia, tangu jana pia watu hawajalala. Kwa hiyo inshallah itosheke katika hichi kidogo. Kwa hiyo tupate salamu hapa ndani, na hawa wote mahujaji hawa mtapata dua zao baada ya wasilat shafi mata yasara. Na Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri, na Mwenyezi Mungu awafungulie kila la kheri, na hasa hasa mji huu wa Kondoa na pia wilaya nzima ya Kondoa na mkoa wa Dodoma na nchi kwa ujumla. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, Mwenyezi Mungu atuhifadhi, Mwenyezi Mungu atulinde. Na huyu ndugu yetu Bwana Adinani, Mwenyezi Mungu ampe afya, amlinde inshallah, na pia muondoshe mazito yake yote yote, na ampe utajiri, ampe utajiri, ampe utajiri ili aweze kuihudumia ibada hii ya hija. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.